Hello, karibu sana mtazamaji wa Manyuz TV, tuendelee kuzipitia habari zote zinazoendelea kutufikia katika muda muafaka kabisa, zikitokea katika maeneo mbalimbali ya ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Ikiwa ni wakati mwingine tena tumekutana hapa kuzipitia habari za kijamii zinazohusu kutokea kwa tukio la ajali mapema asubuhi ya leo likihusisha gari la mwendokasi katika jiji la Dar es Salaam wilayani Ilala eneo la Kisutu, ajali ambayo imesababisha gari hilo la mwendokasi kugonga maduka yaliyoko pembeni ya barabara hiyo ya mwendokasi na kupelekea majeruhi kadhaa waliokuwa kwenye gari hilo. Chanzo cha ajali hiyo inasemekana kuwa dereva aliyekuwa akiendesha gari la mwendokasi alikuwa akilikwepa gari ndogo ambayo ilikuwa ikikatisha katika barabara hiyo ikitokea katika barabara ya Jamhuri. Ajali hiyo mbaya ambayo imeshuhudiwa kutokea mapema asubuhi ya leo ambayo imepelekea gari la mwendokasi kuumia vibaya upande mmoja. Taarifa za awali zilizotoka katika hospitali ya Muhimbili ambayo ilikuwa ikipokea majeruhi ambao wamepatikana katika ajali hiyo, inasemekana kuwa hakuna kifo chochote ambacho kimetokea. Na kuhusu hali ya mwananchi aliyeonekana kwenye CCTV kamera akikandamizwa na gari hiyo, taarifa ya hali yake itakuja itolewe baadaye na mganga mkuu wa hospitali ya Muhimbili. Idadi ya majeruhi waliopokewa na hospitali hiyo ya Muhimbili ni 37, wanafunzi 24, watu wazima ni 13, na mpaka sasa walioruhusiwa kwenda nyumbani ni 27. Watu saba wamepewa rufaa ya kwenda Moi kwa ajili ya matibabu zaidi. E bwana, katika video hii pia nimekuwekea CCTV kamera ambayo ilikuwa ikichukua tukio zima kabla na baada ya kutokea kwa ajali hiyo. E bwana, unaweza ukashuhudia mwenyewe mwanzo mpaka mwisho CCTV kamera ambayo ilikuwa ikionyesha ajali hiyo. Hii ilikuwa ni Manyuz TV. Endelea kufuatilia Manyuz TV kwa updates za stories nyingi zinazoendelea kutokea hapa na kukufikia wewe huko uliko kila wakati. Uendelee kuhabarika kwa habari za kijamii, burudani pamoja na michezo. Nikuage kwa sasa, endelea kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya ili usipitwe na stories hizo. Tukutane hapa tena next time. Nikuage tu, chao.